Moyo wa Kanisa, mwongozo wa kujifunza Biblia.
Tunakukaribisha kwenye robo ya pili mwaka 2024 na somo linalosema Le Grand Conflit.
Pambano Kuu.
Karibuni kwa somo la juma ya ine, Défendre la vérité.
Kusimama kwa ajili ya ukweli.
Verset à mémoriser, Jean 3, 14 et 15. Et comme Moïse leva les serpents dans le désert, il faut de même que le Fils de l'homme soit élevé, afin que quiconque croit à lui ait la vie éternelle.
Yohana 3 shairi la 14 na 15. Na kama vile Musa alivyomwinua nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa swali, comment, changamoto tunaweza kufanyaje?
Swali, comment, changamoto yoyote usikose kutuandikia hapa kwenye comment ama kwenye namba yetu ya WhatsApp. Usikose kusubscribe, kulike na kushare kwa watu wote. Bwana ni mwema siku zote mpendwa, ndiyo maana tena tunayo furaha ya kuwa pamoja nawe kwenye mitambo yetu hii kwenye mwongozo wa kujifunza Biblia. Karibuni kwenye somo la juma ya ine na somo nzuri linalosema Defendre la verite, kushimama kwa ajili ya ukweli. Ndugu pendwa, somo la leo watakaotusaidia kwenye uchambuzi wakitoa kifupi cha somo ya juma ya ine ni mama wa mchungaji, mama mke wa mchungaji Pastor Uziel na mke wa mchungaji Meshak. Wale watatoa kifupi cha somo, na baada ya hao kutoa kifupi cha somo, mimi nitakuja kwa ajili ya approfondissement ama kujifunza zaidi, tukiweka mkazo kwenye hiyo nyakati ya unabii ambayo ni 1216, muda ambao Wakristo wangaliteswa. Tutaangalia pia chanzo cha mateso na kujibia kwa maswali fulani fulani. Hivi basi, mpendwa, kaa vizuri, tubarikiwe sote na somo la leo.
Tunayo furaha ya kuwa pamoja nanyi wasikilizaji, na furaha kubwa tunawakaribisha tena katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia, tukiwa kwenye fundisho la nne linakuwa na kichwa kinachosema kusimama kwa ajili ya ukweli. Kusimama kwa ajili ya ukweli, Defendre la verite. Fungo letu la kukariri linapatikana katika kitabu cha Yohana 3 shairi la 14 na 15. Linasemeka hivi: na kama Musa alivyomwinua nyoka jangwani, hivyo hivyo mwana wa Mungu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali aupate uzima wa milele. Katika utangulizi wa fundisho yetu tuliona kwamba kitabu cha Danieli na Ufunuo vilikuwa vimeeleza ya kwamba wana wa Mungu watateswa kwa miaka 1260. Somo hili linatuonesha kwamba wana wa Mungu waliteswa kwa miaka 1260, na kama ndipo hapo wa reformatere walipoanza kuingia katika kanisa. Mama, utatupa fundisho la Dimash.
Asante kwa kunipatia mwanya. Katika siku ya Dimashe tunakuwa na kichwa fundisho nayosema kuteswa na kushinda. Katika hii fundisho wanatuonesha ya kwamba wakati wowote watu wa Mungu wanapokuwa waaminifu kwake, hapo ndipo shetani anazidisha mateso, anazidisha magumu. Na hayo wakati natufikia, hiyo isiache tunajiachililia, tunasema kwa sababu magumu imetufikia ndipo tutaacha vile kutapanya neno la Mungu. Hiyo magumu tusiyafate, lakini tumshinde shetani, kwa sababu tukimshinda tutakuwa tumekuwa washindi kwenye Mungu. Tutaendelea na fundisho.
Asante mama. Tunafika kwa siku ya Lendi, ilikuwa na kichwa kinachosema nuru hutokomeza giza. Nuru hutokomeza giza. Hapo tuliona kwamba katika kipindi kile cha miaka 1260 shetani kupitia katika kanisa la Kirumi alilazimisha watu kufuata maagizo yake, mfano kuabudu sanamu, ubatizo wa watoto, maombi kwa ajili ya wafu. Lakini shetani hakuweza, kwani watu walikuwa wamekuwa imara katika neno la Mungu.
Asante.
Tunafika kwenye siku ya mardi, na siku ya mardi tunakuwa na fundisho nayosema ujasiri wa kusimama, ujasiri wa kusimama. Na katika hii fundisho kunakuwa watu ambao wanaitwa Wavodwa na wengine wanaoitwa wa Reformateur, yani wana matengenezo. Hao watu walikuwa na msimamo na walitetea kweli. Walisema tunapashwa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Hiyo ndiyo fundisho ambayo walitupatia, walituonyesha kwamba kuliko kuwatii wanadamu wale ambao wanatuletea matatizo, lakini tumutii Mungu na tusimamie kweli katika maisha yetu na tuwe na msimamo.
Asante. Kwenye siku ya Mercredi tulikuwa na kichwa kinachosema nyota ya asubuhi ya matengenezo. Nyota ya asubuhi ya matengenezo. Katika kipindi kile cha miaka 1260, shetani kupitia kanisa la Kirumi walikuwa wameficha Biblia. Walikuwa wameficha Biblia. Biblia ambazo zilikuwa zikionekana zilikuwa Biblia ambazo zinakuwa kwa ile lugha ambayo watu hawawezi kuielewa, hawawezi hata wakisoma hawatasikia kitu. Lakini kulitokea mtu mmoja anaitwa kwa jina la Jean Wycliffe, ndiye aligeuza Biblia, alisoma Biblia, alipoisoma akaigeuza kwa lugha la Kiingereza. Alipoigeuza kwa lugha la Kiingereza, ndipo hapo watu waliweza tena kuisoma Biblia.
Asante. Tunafika kwa siku ya jeudi, tunakuwa na kichwa fundisho nasema furahishwa kwa tumaini. Furahishwa kwa tumaini. Mama imetuonesha kwamba kulikuwa yule ambaye anaita Wycliffe. Yeye wakati aliposoma Biblia aliona ya kwamba wakati umesoma Biblia unapata maarifa, unakuwa mwenye furaha, mwenye akili kwenye shule. Sasa kulikuwa wengine ambao nao walisoma Biblia waliongezeka kwenye kisa cha Wycliffe, kulikuwa Hus, Tyndale na Jerome. Nao vile waliona ya kwamba tumtumainie Mungu, na wakati tunamtumainia Mungu, Mungu anatupa ahadi ya kwamba hata tupate mateso ya namna gani, tunakuwa na tumaini moja ya kwamba tutapata ufufuko, na hiyo ufufuko ndiyo tumaini letu. Hata tunapata mateso kwenye hii dunia, tumtegemee Mungu kwa sababu yeye ndiye anakuwa na wokovu wetu.
Amina.
Asante, Mungu atubariki.
Amina.
Ndiyo mpendwa, asante kwa kubarikiwa na somo hili nzuri ambalo limetolewa na wajakazi wa Mungu. Hivi kwa kifupi unaweza kuelewa ya kwamba somo hili limetuzungumzia la persécution que l'église médiévale avait menée contre le chrétien croyant en la Bible. C'était passé pendant une période prophétique, limitée dans les temps et sous la supervision ultime de Dieu comme prévu dans les Écritures. Kanisa ya mwaka wa 538 hadi 1978, kanisa la upande liliyoishi katika miaka ile liliteswa sana. Wakristo waliteswa sana na kanisa la Kirumi kwa huo muda, na ilikuwa ni muda ambao ilikuwa imetolewa kwenye unabii. Jambo la pili, elewa ya kwamba Waldesi ama Le Vaudois na John Wycliffe, Hus, Jerome, Tyndale, wale wote walionyesha maana ya kushimama ama ya kutetea ukweli, ya kushimama kwa niaba ya Kristo. Kwenye somo hili, jambo lingine ni kwamba tunajifunza ya kwamba neno la Mungu tu, neno la Mungu pekee ndiyo ilikuwa chanzo cha matumaini na cha nguvu iliyowasaidia wale akina wa matengenezo na Waldesia kustahimili majaribu, hata kama kanisa la Kirumi liliwatesa, wakastahimili majaribu. Utajiuliza mateso yalitokana na nini? Kwenye partie ya approfondissement, mara nyingi mateso ya kutesa kanisa, jua ya kwamba ilikuwa ikitokana na vitu fulani fulani. Ilikuwa catégorisé économiquement, socialement, politiquement et religieusement. Kwa mfano kwenye économie, wakati Wakristo wanaamua kumfuata Yesu Kristo na kutokana kwenye kambi ya wale ambao ni kanisa la Kirumi, waliona kwamba hawatapata tena kitu fulani kwa ule mtu, na wanaanza kuwatesa Wakristo hivyo, wakiona ya kwamba Wakristo socialement, wakiona kwamba Wakristo wanaanza kataa kuhudhuria kwa kazi zao ambazo tunasema ni maaktivite zenye ziko immoral, wanaanza kuwatesa. Tunaweza sema politiquement waliona kwamba mara walipokuwa na Wakristo wakiendelea, walikuwa wanalinganisha Wakristo kama niseme chanzo cha mateso yote. Hapa alisema par exemple le chrétien était désigné comme bouc émissaire pour résoudre le problème politique, na hiyo ikawasukuma wateswe. Kategoria ya religion, mara Wakristo walikataa kuendea kwa mafundisho ya kanisa la Rumi, ilibidi wawatese kwa sababu walionekana wakalinganishwa comme des hérétiques, na hiyo ndio ilikuwa chanzo ya mateso. Lakini jua kwamba, elewa ya kwamba nyuma ya yale mambo yote aliyekuwepo ni Shetani. Shetani ndiye anaendelea kupigana, anaendelea kufanya vita kati ya uzuri na ubaya hata mpaka sasa, ndugu mpendwa. Hii periode ambayo tunaita ya 1260 ambayo kanisa lingaliteswa, usizani ya kwamba ilikuwa ni kubahatisha tu. Kwenye kipindi cha mateso kinatangazwa kwa njia tatu tofauti. Njia ya kwanza kwenye Daniel 7:15, 12:7, Ufunuo 12 na 14. Hapo wanasema kwamba Wakristo ama wana wa Mungu wangaliteswa kwa wakati, kwa nyakati na nusu wakati. Hiyo ni aina ama ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni kwenye Ufunuo 11:3 na Ufunuo 12:6. Inasema kwamba Wakristo ama wana wa Mungu wangaliteswa kwa siku 1260. Njia ya tatu Ufunuo 11:2 ama Ufunuo 13:5 inasema kwamba Wakristo wangaliteswa kwa miezi 42, lakini hakuna anayekosea. Yale yote yanazungumzia jambo moja lea, kwa sababu neno wakati ni sawa na mwaka moja, na wakati neno nyakati linalotumiwa na Daniel kihalisi linamaanisha mara mbili. Kwa hivi basi mwaka mmoja ukiongeza ukijumilisha miaka mbili, ukiongeza pia nusu ya mwaka itakuwa imekufanya miaka 3 na nusu. Na ikiwa mwaka mmoja ina miezi 12, miaka mbili itakuwa na miezi 24 na nusu ya mwaka ina miezi 6. Ukifanya hesabu ukijumlisha miezi 12 ukiongeza miezi 24 na miezi 6 itakuletea miezi 42. Hivi basi miezi 42 multiplié par 30 jours itakuwa siku 1260. Hivi katika nyakati za kale na za leo, muda wa kawaida wa mwezi ni siku 30. Hivi miezi 42 multiplié par 30 itakuwa 1260. Ndiyo, hiyo inaelezeka vizuri kwenye Ezekiel 4:6 na Hesabu 14:34. Kipindi hiki cha mateso kina miaka 1260 ya historia na inaanzia ku 538 mpaka 1798. 538 wakati kanisa la Kirumi lilipata mamlaka ya kisayansi na likaanza kutawala kama kanisa na kama sayansi, na inaisha kwa mwaka 1798 wakati mwanajeshi jenerali Berthier alienda mshika Papa, na hapo ilikuwa ni mwisho wa hicho kipindi. Hivi ndugu mpendwa, elewa ya kwamba katika vipindi vyote vya maisha Mungu aliendelea kulinda wana wake. Hata katika mateso walistahimili na waliweza kwa sababu walisoma Biblia. Je, wewe pia unasoma Biblia mpendwa? Basi Mungu akusaidie katika uchambuzi huu na nakualika kwenye somo la juma ifuatayo. Lakini kabla ya yale nikupatie kazi kidogo. Hapa kwenye approfondissement tunaelewa ya kwamba Waldesia walihubiri neno la Mungu katika muda huo wa mateso. Sijui wewe unaishi wapi. Biblia pengine wewe mahali ulipo una urahisi wa kuisoma. Je, unahubirije wale ambao unakaa pamoja nao? Je, una muda wa kuwahubiri kweli? Jiulize. Kama huna huo muda, tafuta muda wa kuwafikia.
Jambo lingine hapa, kuna maswali ambayo nikuulize, maswali karibia matatu ili kwamba tuchangie sote. Utaweka majibu kwenye comment. Inasema, qu'est-ce que la lumière progressive? Et pourquoi Dieu révèle-t-il la vérité progressivement? Comment ce principe s'applique-t-il à l'église de Dieu aujourd'hui? Tunaona kwamba wale wana matengenezo sio kwamba waligundua ukweli wote, walikuwa wanaugundua siku baada ya siku. Jibia kwa swali hili. La pili, comment les nouvelles découvertes de la vérité se rapportent-elles aux vérités antérieures que le peuple de Dieu avait comprises? Et pourquoi la nouvelle lumière ne doit-elle jamais contredire la sienne? Weka jibu kwenye comment. Comment la lettre de Jean Hus influence-t-elle votre réflexion aujourd'hui et qu'est-ce qui vous impressionne dans cette lettre? Mpendwa, yale yote yaweke kwenye comment. Lakini tumetoa kifupi tu. Ukiwa na haja ya kusoma tena somo kwa undani zaidi, tafuta kwenye playlist yetu, angalia kama ni somo ya siku gani na uisome. Mungu akubariki. Asante Yesu kwa somo la leo. Endelea kuwa pamoja nasi tuweze kutetea ukweli tukisoma neno lako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Ndugu mpendwa, usikose kusubscribe, kulike na kushare.
Nije kwako